Tuko na Rais wa Manzese, miongoni mwa watu pia ambao wameshiriki kwenye mchongo wa ishu za gesi na nini, ukiwa kama msanii mkongwe pia, lakini pia Manzese imetajwa sana pale miongoni mwa sehemu ambazo pia zinahitaji uhitaji wa hizi gesi.
Shirikisho wakiongozwa shirikisho. Maya, nisikilize. Shirikisho wape mitungi yao 10,
Wewe kama rais wa Manzese una kipi cha kusema kutokana na mchongo huu pia?
wape 9. This
Kwanza nampongeza mtu wa kwanza kuwa na hili wazo. Najua Manzese ni eneo ambalo linaishi watu wengi sana, linahitaji uangalizi mkubwa sana wa mazingira, na kubwa kabisa ambalo linaweza likafanya mazingira yakawa bora yakawa salama, kwanza ni hali ya hewa, namna ambavyo watu wanapumua, wanavuta hewa.
ndugu yake Haji Manara
Hauwezi kuwa kwenye afya nzuri kama utakuwa unapata hewa ambayo sio salama, na hewa ambayo sio salama ni ile ya mimoshi. Kama ujuavyo mtaani kule watu wanatumia sana mikaa, watu wanatumia sana kuni. So zoezi kama hili la mitungi ya gesi nafikiri linaenda kupunguza hiyo hali ambayo imekuwa au tumekuwa nayo kwa kiasi kikubwa sana Manzese. Kwa hiyo nimpongeze ambaye amekuwa na wazo la kwanza kabisa. Pia niendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia kwa namna ambavyo anaendelea kusapoti kampeni kama hizi, harakati kama hizi. Tunaona namna gani anavyotujali wananchi wake na pia anavyowajali kina mama wanapokuwa pale jikoni. Zamani wamama wakiwa wapo jikoni wanajifunga kanga. Hadi anakuwa anajiandaa sasa naenda kupika, anajipanga kwa sababu ya kukabiliana na moshi. Lakini sasa hivi unaweza ukavaa chochote, especially hata sisi sasa hivi tunaingia jikoni tunapika vizuri kwa sababu hatujiandai tena kama zamani ile kwamba ni lazima si ujiandae mimoshi nini.
Chiwawa, dada yangu nakuona, njoo chukue mtungi mmoja wa gesi. Ndugu yangu Twa, njoo chukue mtungi mmoja wa gesi.
So nampongeza mwenye ile wazo kwa kweli.
Sisi pia tunakupongeza kwa uwepo wako kwenye game mpaka leo na michongo hii inapita kwako.
Maya, niandikie hapo Twa kutoka Makumbusho CCM,
Biashara ya lebo sasa hivi unaionaje? Music label.
mbabaishaji,
Music label bwana, na sio biashara mbaya.
lakini naomba Chiwawa kwa niaba ya marafiki wa
Sio biashara mbaya, ni biashara nzuri, lakini tu labda mimi sikuwahi kuwafafanulia vizuri. Mimi sikuwahi kufanya biashara kwenye lebo.
kwa niaba ya familia yangu mimi Simbu, wewe ndugu yangu,
Mimi nilikuwa nafanya hisani au naendelea kufanya hisani kwa marafiki zangu, wadogo zangu ambao nawapenda. Tunakuwa pamoja, tuna join, tunatengeneza kitu, then tunapata riziki. So sijawahi kufanya biashara kama biashara kwenye lebo, na ndio maana unaona unaweza tukakaa hata mwaka hakuna chochote ambacho kimefanyika kwenye hiyo. Huwezi kukaa mwaka kwa ukiwa unafanya biashara, unapata hasara.
Kabisa.
Yeah, kwa hiyo ukiniuliza hilo swali nakuwa nakosa jibu lake stahiki kwa sababu sijawahi kuifahamu vizuri biashara ya lebo.
Okay, nataka kufahamu labda kuna kati huu unapata labda pasenti kwenye msaada ambao unautoa, tukianza na Rayvanny, Dogo Janja, Maarifa, na pia ukitujibu kidogo kuhusiana na malalamiko pia Maarifa ya mwaka jana yale kulalamika kwamba wanambania na nini. Hebu tupa majibu kwenye haya mawili.
Kupata chochote ambacho kinapatikana kwenye biashara au kwenye hisani ambayo umefanya, hilo ni jukumu la mtu anayefanyiwa hisani. Na namshukuru Mungu sijawahi kukosa hizo hisani kwa hao watu, especially hata Rayvanny wakati anatoka anakwenda WCB, mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kuitwa na Nasibu, bwana MADEE kuna hiki na hiki, na mimi kwa sababu nafahamu uwezo wa Nasibu, uwezo wa Diamond kwenye kufanya ufanyaji wa biashara namna hii, nilibariki kile kitu.
Okay. Bwana, swala la waandishi, swala lenu liko mikononi mwangu, tutaitana kutokana na tunapowaona. Hatutomkabidhi mwandishi mmoja awagaie, utakuja kuchukua wewe na media yako mliokuwepo hapa, ambao wamekosa vyuma, vyuma viko hapa leo.
Nilibariki kile kitu na kilienda kimefanyika vizuri mpaka watu wamemfahamu Rayvanny tofauti na ambavyo nilikuwa niko naye mimi. Kwa hiyo sipendagi kutoka hadharani kusema kwamba na mimi nimefaidika kiasi fulani au napata kiasi fulani. No. Mimi mtu akiwa tu kwenye historia ya maisha yangu, akiwa anaongea pale anapotajika kuongea, akimention jina langu, mimi hiyo ni baraka kubwa au ni upendo mkubwa ambao huwa napenda kusikia kutoka kwa hao vijana, kwa sababu hata mimi pia nina mitikasi yangu na mziki wangu.
Jamani, vile vya kuwashia moto pia tunavyo. Vya kuwashia moto vile visivyo tunavyo. Kwa hiyo najua kuna walioondoka, lakini waliokuwepo watakuwa hapa. DG, tuna mitungi yenu mitano, lakini kwa niaba ya ndugu zangu wa Soka Pele, naomba niwape mitano kwa sababu nyie mmekuja kwenye kazi.
Kwa hiyo sitegemei sana vitu vya wengine, nategemea sana kusikia tu wana ni mention kwenye historia ya maisha yao. Kwa Maarifa nafikiri ule ni wimbo. Mimi sijaona kama ameniimba mimi. Mimi najua ule ni wimbo ambao watu wameupokea, wameusikiliza, wameupenda.
Naomba mitano kote kote.
Yeah. Angeja moja kwa moja kwamba si manager hivi, si manager hivi, ningemuuliza baadhi ya maswali mawili matatu ambayo mwisho wa siku asingekuwa na jibu lolote ambalo lingeweza kuwafanya nini muamini kile ambacho amekiongea.
Sababu hapa ni kwenu, waziri na mitano, alafu mingine itafuata. Jamani, vidude ni hivi hapa niko navyo mbele vya kuwashia moto. Chiwawa, njoo uchukue dadangu kwanza kabla ya yote, au
Na sasa hivi unaamini kwenye kiki sio? Stunts.
Especially muziki wa sasa hivi ndio upo hivyo,
Monica njoo uchukue
Okay.
unataka hivyo, watu wanawekeza kabisa kwenye hizo mambo kwa sababu wafanikishe hivyo vitu, kwa sababu online TV, magazeti, televisions, weka vitu hivyo mbele kwanza kabla ya muziki wako.
na umwambie Mary Moshi aje afuate. Chukua. Haya, piteni huko, piteni nyuma, piteni nyuma.
Nafikiri Watu wanapenda kusikia umefanya nini jana usiku, umekutwa na mwanamke wa watu au umepigwa, and then ndo atakuja kusikiza na mziki wako. Kwa hiyo nafikiri hivyo vitu vipo watu ambao tayari wanaviweza na wao wamevimada vizuri, yani wameweza kudili na hivyo vitu. Sasa sisi ambao tulitoka toka kitambo hicho, kabla ya haya ma online TV, kabla ma Instagram, TikTok, si nini nini, tunaweza kubakia kwenye mstari wetu, na nadhani ndio heshima ambayo inaendelea kuwepo ukiwa pale kulingana na umri, nyakati ambazo tuko nazo. Mimi leo huwezi kunisikia ati jana kafumaniwa sina nani na nani sijui, au jana katembea na mwanamke huyu sijui, ili mradi tu wimbo wangu uende. Hapana, mimi nitatoa kazi yangu kwa sababu ndio nilivyozoea toka kipindi cha nyuma, sikuwa na hivyo vitu. Ila entertainment ya sasa hivi wenyewe wanaitaka iwe kwa mtindo huo, na ndio ambao wanaiweza, so tuwaache wafanye.
Hivi kwa msanii akiondoka kwenye record label yoyote sasa hivi, MADEE, unaona kulaumiwa ni msanii mwenyewe ambaye alibebwa kutoka kitaa huko akasaidiwa, au tulaumu record label?
Ama hapana, hatutakiwi kumlaumu mtu yoyote.
Unaionaje?
Unajua mtu anapoamua kutoka, ina maana huyo amekuwa anataka kwenda kuanza maisha yake sehemu nyingine, kama ambavyo sisi wenyewe tunakuwa tunalelewa na wazazi wetu. Tukifika umri fulani tunatakiwa tutoke pale ili wadogo zetu nao walelewe na ile sehemu. Kwa hiyo ukiwa unang'ang'ania hapo hapo haiwezekani. Yaani lazima itafika time utatoka, utaenda kuanza maisha yako. Sasa huko ambako unaenda kuanza maisha yako, sisi ambao tuko pembeni ndo tunaangalia, je, atafanikiwa? Kwa upande tutapata majibu, kumbe huyu alikuwa anategemea kulelewa huku. Kwa hiyo ni kitu kizuri mtu kutoka kwenda kujianzishia kitu chako sehemu nyingine, kuanza maisha yako sehemu nyingine.
Unauonaje mwenendo wa Rayvanny? Comment zimekuwa nyingi sana kwake. Mbona kama sasa hivi tofauti na alivyokuwa WCB? Kama sasa hivi anapotea. Hii MADEE unaizungumziaje kama baba?
Sijawahi kumuona Rayvanny akiwa anapotea toka ambavyo ametoka WCB, kwa sababu kwanza alitengenezewa njia nzuri ambayo nafikiri ameweza kuondoka nayo vizuri, na njia yenyewe ni ile nidhamu. Rayvanny ni mmoja kati ya wanamuziki ambao wako na nidhamu ya hali ya juu, na ili ufanikiwe kwenye kazi yoyote ile, biashara yoyote ile, cha kwanza ambacho natakiwa kukiweka mbele ni nidhamu. So nidhamu yake haikuwahi kupungua. Nafikiri ni bado, nafikiri juzi tumeona yuko na kolabo kubwa tu, yuko London nini, anaendeleza mitikasi yake. So ukisema ame drop, mimi nitakushangaa, labda unataka usikie anafanya kiki zake ambazo vijana wengi mmezoea mnazitaka yani kuzisikia.
Sawa, nikurudishe nyuma kidogo. Ulifanya show nzuri sana, ilikuwa hapo Dodoma. Uliperform show kali sana. Na mashabiki wanapenda sana nyimbo zako za zamani. Lakini inakuja hapo kwenye comment, kuna watu wanakuambia kwamba MADEE naye ni chawa Mama Samia. Watu wanao comment MADEE ni chawa Mama Samia. Hii tunaiwekaje kwa vipi?
Sasa hao ni watu ambao wako na sababu zao zingine, wanajaribu kunipangia namna ya uhuru wangu uweje. Mimi uhuru wangu ni kuchagua chama ninachokitaka au kiongozi ninayemtaka. Nafikiri demokrasia ndio iko hivyo. Mimi bado ni mwananchi, bado ni raia, hata kama ni MADEE. Tukiingiliana sana huko tutavunja sheria, mwisho wa siku tutakuja kuonekana fulani kajibu vibaya, kafanya hivi. Leo huwezi kutoka ukaniambia, oh wewe sijui kwa nini uko Yanga. Sasa kwa nini nisiwe Yanga? Oh, kwa nini wewe Simba? Kwa nini siwe Simba? Kwa sababu na mimi pia niko na huo uhuru. Kwa hiyo mimi kuwa kwenye chama fulani, especially mimi kuwa CCM au mimi kumfanyia kampeni Mama Samia, huo ndio uhuru ambao nimeuchagua. Nafikiri ni demokrasia ambayo ila ukinizuia utakuwa unakiuka sheria za nchi yetu, kwa sababu utakuwa unataka mimi niwe kama unavyotaka wewe, unanilazimisha, sio sawa.
Shukrani sana MADEE.
Basi shukuru sana Rais.
Asanteni bwana.